To my channel. And also press this bell icon.
Kombe la Muungano, kikombe kile, kuna kikombe cha timu mbili. Yanga angetia mguu kule, unafikiri ile kombe tungechukua lile? Wewe unafanya masiala, angekuja kule Yanga, alafu na yeye angekuwa analipambania lile kombe. Sasa wewe umemfunga sijui nani, sijui JK nini, sijui umemfunga sijui nani. Azam ndo ile hapo unasema tumechukua kikombe. Mechi mbili. Eti tayari ushalizika eti Simba ndo hii, Simba ndo bora. Wewe GB huna lolote. Mimi naongelea target za klabu bingwa, naongelea target za mashindano ya CAF. Mimi siongelei ligi ya ndani. Vikombe vya ndani Simba kasha hilo kombe la Muungano Simba ndo anaongoza kwa kuchukua mara nyingi. Mpaka lile kombe linakufa Simba ndo timu ya mwisho kuchukua. Sasa wewe utashangaa kuchukua tena kesho nani juzi hapo. Kombe la ligi Simba ashachukua mara 26. Umeelewa? Ingawa anaambua mara 24, lakini mimi ninachojua Simba kachukua mara 26. Mimi ninaloko nzima tangu ligi imeanza, tangu Sunderland imeanza ndio timu ya kwanza kuchukua kombe mara mbili mfululizo. Tulishazungumza jamani, tusilizike na Muungano. Msimamo tuliokuwa nao wa kuutaka uongozi wetu ujitathmini, au ukishindwa kujitathmini ujiuzuru. Umeelewa bwana? Ubaki pale pale ili kombe la Muungano lisije likaturudisha sisi katika modi ya kuamini kwamba timu yetu sasa iko bora. Lakini mwisho wa siku wenzangu tulivyoenda, nilivyoongea mimi nilianza kuongea kabla ya dabi. Watu wakanipinga, watu wakaongea mengi, wale wasemaji wenye mvuto wenzangu wakaongea mambo chungu mzima. Lakini mwisho wa siku tumeenda kwenye dabi tukafanya nini? Tukapotea wote, tukarudi wakawa kwangu. Wametoka tena wameenda kwenye Muungano, wamerudi na kikombe kile, wamegeuka. Wamesahau kama ile Muungano mimi nilifananisha na sikukuu. Siku ya sikukuu inapopikwa pilau, mtoto kila mtu anasahau shida zake. Sikukuu kila mtu anasahau shida. Yaani hiyo ndio ilivyo. Umeelewa? Likishapikwa pilau pale wewe unasahau kama ulishawahi kulala na njaa au utakuja kulala na njaa. Unaiangalia ile pilau ya siku ile, siku ya sikukuu, na mtoto anasahau kwamba alikuwa anavaa nguo ya vidabwada, anaangalia nguo atakazovaa siku ile. Kila mtu anajiona tajiri siku ile. Siku ya sikukuu hamna maskini. Siku ya sikukuu hakuna mwanamke mbaya. Siku ya sikukuu hakuna mtoto asiyopendeza wala kijana asiyopendeza. Ndio lile kombe la Muungano. Mimi nilifananisha hivyo. Sema kwa sababu nilikuwa ni nini? Nimetumia nini? Nimetumia methali. Kwa hiyo hawakunielewa. Lakini pale nilikuwa na maana. Tusilizike na kombe la Muungano. Hakuna kombe linalokupa ubingwa kwa mechi mbili. Ina maana kikosi chetu bado na uongozi wetu bado haujajitathmini. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa tuendelee na misimamo yetu ili kuijenga Simba iliyokuwa imara. Tuangalie mashindano ya kimataifa tunafanya nini. Lakini wengi walilizika, tukawa tunashangilia, tunafanya nini? Mwisho wa siku mimi niliwaambia kama kweli viongozi washajitathmini tutaona mechi inayofanya nini inayofuata. Lakini mwisho wa siku jana umeona kilichotokea wapi? Kilichotokea nini? Ruangwa na Namungo kule. Tushashinda tayari 2-1, umeelewa bwana? Mwisho wa siku inapigwa cross, beki anashindwa kumwangalia kipa wake, anakuja. Ayubu anakuja kudaka ule mpira. Ni kawaida ya kipa, unapoona hii cross inakuja, nina uwezo wa kuifuata na nikaikuta. Lakini akashindwa kufikiria hivyo kama mchezaji, anaenda anamgonga golikipa, anadondoka chini. Umeelewa bwana? Anapiga heda, anafunga. Kwa mchezaji wa Simba akafunga mwenyewe. Na huyu mtu sio mistake mara ya kwanza, kashafanya mistake zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara tatu. Hata mechi na Singida kwenye Mapinduzi ashafanya hivyo. Kuna mechi moja nyingine pale Chamazi ameshafanya hivyo hivyo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanakuwa kama hawako makini. Umeelewa? Matokeo yake tumeenda kupata sare na Namungo. Kwa hiyo lesi za ubingwa zinazidi kufanya nini? Zinazidi asilimia kushuka. Kwa hiyo pointi zimetoka 7 zimerudi tena ngapi? 15. Kwa hiyo pointi 15, sisi tuna michezo miwili, maana yake kutakuwa na tofauti ya pointi ngapi? 9. Yanga hawezi kumkamata. Lesi ya ubingwa mimi nasema imeishia hapo.
GB 64 kwa mara ya kwanza kwa Juma Ramadhani Mgunda kuitumikia Simba baada ya kocha Benchika kumpisha, anaonekana anakwenda kutoa sare dhidi ya Namungo 2 kwa mabao 2, na ukicalculate kwa mujibu wa ubingwa tayari unaonekana hata nafasi ya pili pia endapo atashinda alama zake zote hawezi kumzidi Azam. Pengine unaona hii ni nafasi ya uongozi kina Mangungu kukaa chini na kutafakari ni wapi ambapo pamekosea, pamoja na kina Try Again, kama kuna uwezekano wa kile ambacho wanachokifanya na mipango yao kwa ujumla imeshindikana, basi ni heri wapishe watu wengine waweze kuitumikia Simba. Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, Mgunda ameonekana kutoaminika ndani ya Simba. Kabla msimu kuanza alikuwa na Simba, akampisha akamleta Robertinho, wakampisha akamleta Benchika. Hivi sasa tena anarudi kuikaimu tena yule yule Juma Ramadhani Mgunda. Simba na Mgunda mbona kama hawamuamini hivi? Kitu gani ambacho Simba wanashindwa kuamini makocha hao wazao?
Alafu ni vitu vya ajabu. Unajua, ngoja nikwambie. Unajua mimi nilichogundua, watu wengi wa Simba, hawa watoto wa sasa hivi wanaoipenda Simba hawajui historia ya Simba.
Umeelewa eh? Hawajui historia ya Simba. Simba mwaka 74 tunakwenda kucheza nusu fainali, tumeenda na kocha mzawa. Mwaka 93 tunacheza tena nini? Fainali. Tumeenda na kocha mzawa ambaye Abdalla Kibadeni, King Puta. Umeelewa? Simba tunafanya vizuri tena, tunaingia makundi kwa mara ya kwanza 2003, tunamtoa Zamalek bingwa mtetezi, anatoka kucheza na Juve. Tumeenda na kocha Mkenya, mimi namhesabu kama mzawa, lakini sisi huu uongozi wa sasa hivi wao unaamini sana kwenye ngozi nyeupe. Umeelewa? Yaani mpaka wewe uitwe mzungu, basi mtafutieni mkorogo hajichubue awe mzungu. Lakini mimi naamini kabisa kama Mgunda ataachiwa timu, atafanya kitu. Si aliachiwa mechi mbili kwa nne zile za klabu bingwa. Alienda Malawi na Bata Bullets akaenda akashinda goli mbili goli mbili. Akaenda na nani? Na Premier League ya Gospel. Akaenda akashinda 3-1, akaja huko akafanya nini? Akashinda tena 1-0. Timu ikafuzu kwa pointi 12, goli 8, ameruhusu goli hili, goli 1. Unashindwaje kumwamini huyu? Lakini mwisho wa siku wameenda wamemletea nani? Wamemletea Robertinho. Wakamchukua, wakamfanya kocha msaidizi msimu uliofuata, wamemtoa, wamempeleka kwenye timu ya nini? Ya wanawake. Na hawakutaka kumwachia, ni ofa alipata nyingi sana mzee wa watu. Hawakutaka kumwachia, wakampeleka kwenye timu ya kike. Maana yake wanajua wanachokifanya kwamba hatuna uwezo wa kuishi nao makocha. Makocha hawawezi kudumu. Kwa hiyo wakiondoka basi tutamrudisha nani? Tutamrudisha Mgunda. Ndio kinachotokea. Lakini kumkabidhi sawa timu yeye kama Mgunda wanashindwa. Lakini historia inaonyesha walimu kama hawa wengi huwa mara nyingi wanafanya vizuri kwenye vilabu. Mwangalie Mokwena. Mokwena ana miaka 36 tushe 37. Lakini ameanza kucheza mpira pale mpaka anakuja anakuwa kocha msaidizi, kadumu kwenye kocha msaidizi ule tangu yupo na nani? Na Pison Mane. Pison Masomane. Mpaka anakuja anachukua ubingwa, anakuja mpaka anakabidhiwa timu, kashachukua African Football League akiwa na Mamelodi. Mamelodi walikuwa wanaaso, lakini wamekuja kupewa kombe la kwanza la African Football League. Na Mokwena ambaye ni mchezaji wao, ni legend wao kama unavyoona wake na Matola. Sasa kwa nini msimwamini Mgondo? Leo Pison Masomane naye vile vile alianza pale pale Mamelodi Sundowns, alikuwa mwalimu msaidizi mpaka amekabidhiwa timu akaipa tena ubingwa. Unaona? TP Mazembe mbona wanatumia makocha wa ndani? Senegali mbona wanamtumia Aliou Cisse? Wameachana na wazungu, kaenda kawapa AFCON na wakawapeleka mpaka nini? 17 bora kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo hili swala natakiwa tuondokane nalo kama tumeamua kumtumia Mgunda, kwa sababu sisi inaonekana hatuwezi kuishi nao wazungu. Basi tukae na vya kwetu vya ndani ili tuendane navyo, kwa sababu historia ya Simba inaonyesha hivyo. Lakini kikubwa ninachoangalia mimi, watu wanatetea. Wewe ukiongea watu wanafanya nini? Wanatetea. Lakini watoto wengi wanaotetea hawajui historia ya Simba. Simba imeanzishwa, Simba mpaka ya kuitwa Simba imepitia kwenye majina manne. Umeelewa? Ili jina la Simba wazee wetu wamepata nalo tabu, kwa hiyo wasilichezee. Simba imepitia kwenye majina manne. Umeelewa bwana? Simba imepitia kwenye Eagle Night. Simba imepitia kwenye Sunderland mpaka inakuja kwa nini? Kwa Simba. Kwa hiyo Simba tusiichezee, wazee wamepata tabu. Umeelewa bwana? Na Simba hatuna historia za ajabu ajabu. Simba tangu inaanza kucheza klabu bingwa, Simba ndio timu ya kwanza kuingia nusu fainali, ilikuwa haijafungwa hata game hii, hata game moja, inakuja kufungwa kwenye nusu fainali na Melali Al Kubla. Mechi ya kwanza tulicheza na Lenaila, sawa, ya Lesotho, tukashinda mechi nje ndani. Tukaja tukacheza na Accra Oka, tukawafunga nje ndani mpaka tunaingia nini? Robo fainali tunacheza na nani? Na Melali Al Kubla, nusu fainali ndo na Zambia Army, sawa, robo fainali tunawafunga nao nje ndani, ndo tunaingia nusu fainali tunakutana na Melali Al Kubla, tunafanya nini? Tunatolewa. Kwa hiyo Simba tuna historia za ajabu. Simba tushafanya mambo mengi, lakini leo historia za Simba zote zinafanya nini? Zinakufa. Na ndio maana kuna kitu nimekiandaa, sawa, itakuwa kama season. Itakuwa season ambayo ina episode 1, 2, 3 mpaka nini? Mpaka 4. Nitaanza historia ya Simba 36. Umeelewa? Mpaka hapa tulipofikia. Labda ndo anaweza kanielewa, kwa sababu ili uwe mzalendo maana usome historia ya kitu ukijue. Ili uwe mzalendo Mtanzania maana ujue historia ya Tanzania. Ndio maana madarasani, mashuleni tunafundishwa nini? History. Lakini watu wengi hawajui historia ya nini? Ya Simba. Lakini kikubwa, sawa, viongozi wa Simba wanakuwa kama wamwamini Mgunda, lakini wanatakiwa wamwamini nani? Wamwamini Mgunda ikiwezekana, sio kwenye matatizo ndio wamjue Mgunda. Wanatakiwa hata msimu ukianza kama pre-season Marekani, basi kocha wetu awe Mgunda, twende naye, tuachane na hao walimu wa nini? Wa kigeni. Hakuna mwalimu wa kigeni aliyoifanyia makubwa Simba zaidi ya hizi robo finali, lakini nusu finali tumecheza na mwalimu mwenyeji Mtanzania, tena ni mtu wa Kigoma ambaye alikuwa anafanya kazi Morogoro kwenye kiwanda cha tumbaku, alikuwa anafundisha timu ya tumbaku, anachukuliwa anakuja Simba. Sawa, 93 tunaenda finali ya shirikisho, mwalimu alikuwa Abdalla Kibadeni. Mwenelewa, ndo alikuwa mwalimu anayepeleka Simba nini finali. Tumeenda tena makundi, mwalimu alikuwa Mkenya ambaye ni nani? Ni James Siang.
Kwa hiyo Simba haina damu na makocha wa kizungu. Hakuna kocha wa kizungu walioipa mafanikio makubwa Simba kuliko hao waliokuwa wapi? Waliokuwa ndani. Kwa hiyo mimi nauambia uongozi wetu unatakiwa umwamini Mgunda, lakini na waasa wanachama pamoja na mashabiki tuwe na msimamo. Tusiporekebisha huu uongozi, hii timu itaendelea hivi hivi. Umeelewa? Na mbaya zaidi mimi ninachoogopa kuangusha, yani kutafuta ufalme ni ngumu, lakini kuangusha ufalme ni dakika moja tu. Enyimba amechukua kombe mara hizi mara mbili mfululizo, lakini leo Enyimba iko wapi? Hata kwenye 20 bora haipo. Umeelewa? Ishapotea, lakini imechukua kombe mara ngapi? Mara mbili. TP Mazembe misimu mitatu alikuwa anaaswa kurudisha ufalme, ndio karudi mwaka huu kaingia tena nini? Nusu. Umeelewa bwana? Kuna Accra Oku ya Ghana hiyo. Wale walikuwa mabingwa vile vile. Umeelewa? Timu nyingi zimepoteza ufalme wake. Ismailia imepotea, Zamalek imefanya nini, imepotea, mpaka leo wanaaso kutafuta ufalme. Lakini Simba naiona inaelekea kuupoteza nini? Kuupoteza ufalme, lakini kurudisha ufalme itakuwa ngumu. Sasa hapa hapa kabla hatujatoka kwenye 10 bora, inatakiwa tupambane, tuijenge timu yetu ili tuendelee na ufalme wetu wa kuitafuta nini? Nusu finali.
Umezungumzia masuala ya historia. Wakoloni walikuwa na polisi yao moja inaitwa divide and rule. Umezungumzia kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club, tunaonekana kama vile mmegawanyika. Kuna tabaka A ambalo hawa wenyewe tunaona kila mechi, kila mkoa.
Lakini uongozi wa sasa hivi wanajifanya wazungu. Leo hata mambo ya Mungu, visomo vya Mungu hawavitaki. Lakini hao hao wanaenda kwa nani? Kwa Mamposa, wanaenda kuombewa. Wengine wanamtafuta Sheikh Sharifu wanaombewa. Lakini kuiombea timu ya Simba na wachezaji wake kwa hichi kinachowakumba wachezaji. Leo wachezaji wanakuja. Wanakuja na profile zao vizuri, lakini wakishafika kwenye timu ya Simba CV zao zinafanya nini? Zinashuka. Mchezaji kama alitoka na goli 14, akifika Simba goli alioni. Hata sehemu ile bwana goli lile pale leo Onana eti goli alioni. Saido amecheza ligi Ufaransa, Ubelgiji. Hivi aliendaje huko? Ukacheze ligi za wazungu, ligi tatu. Ucheze ligi 1, ucheze Belgium ligi, ucheze Turkish league. Alafu leo uje Tanzania uje kumalizia mpira ushindwe kufunga, yani asijue hengo. Wewe inawezekana? Kwa hiyo watu wanapigwa miba shehe. Sasa hii miba hii, viongozi wakiwa wanatafuta madaraka wanawatafuta waganga. Lakini wakishaingia kwenye madaraka wanajifanya wao eti haya mambo ya waganga waganga sijui nini, mambo ya visomo hizi Korani hawaijui. Umeona mziki huu? Lakini viongozi wa zamani, yani Bamchawi, Azali pamoja na kina Juma Salum, wale wote wale viongozi, kina Kaduguda, kina Hassan Dalali, wale wote walikuwa Simba kabla haijaanza msimu lazima kipigwe kisomo. Kila mtu anashikishwa buni, kila mtu anashikishwa chumvi, kila chumvi ya mawe, kila mtu lazima aweke buni kwenye chungu kinachowaka moto. Inapigwa albadi. Albadi limeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Mnaapizana pale, hakuna unaapa, hakuna kuihujumu timu. Mchezaji anashikishwa buni. Wewe unafikiri kuna mchezaji angechukua chukua maokoto, lakini wanaogopa. Leo sasa hivi waite viongozi wa Simba wote wale, bwana kaeni hapa. Waambie bwana tunapiga albadili hapa, kila mtu ashike anuie hapa. Kama kuna kiongozi atakayekubali pale au wachezaji, kama kuna wachezaji watakayekubali. Hebu angalia leo hii wachezaji wa Simba, Mgunda sikakabidhiwa timu. Mgunda mimi naona anapoa gunia la lawama kwa sababu wachezaji wenyewe wanajivunja. Chama kajivunja kashaondoka yuko Zambia, Miquissone kajivunja yuko Msumbiji. Umeelewa bwana? Haya, Kibu Denis naye kajivunja juzi. Haya, ukija huyu nani? Huyu Shomari Kapombe naye kajivunja. Haya, ukienda Inonga kajivunja. Wachezaji muhimu wote. Umeelewa? Wote wamefanya nini? Wamejivunja. Na maana Mgunda sasa hivi yeye anafanya kazi na kikosi cha pili, lakini timu yote inajivunja. Sasa tatizo ni nini? Ndio hapa tunasema sisi tunapoongea kuhusu viongozi wetu, tunapoambia wajitathmini, nyinyi jamani msiingilie. Wewe ni afadhali ukanyamaza kimya kuliko kuita mic kama hizi. Unaanza tena watu wengine wanakutaja mpaka jina. Kuna mwamba mmoja nimemuona mwananitaja mpaka jina. Eti huyu GB sijui nini sijui kitu gani sijui mbona tumechukua kombe la Muungano. Kombe la Muungano, kikombe kile, kuna kikombe cha timu mbili. Yanga angetia mguu kule unafikiri ile kombe tungechukua lile? Wewe unafanya masiala, angekuja kule Yanga, alafu na yeye angekuwa analipambania lile kombe. Sasa wewe umemfunga sijui nani sijui JK nini sijui umemfunga sijui nani. Azam ndo ile hapo unasema tumechukua kikombe. Mechi mbili. Eti tayari ushalizika eti Simba ndo hii, Simba ndo bora. Wewe GB huna lolote. Mimi naongelea target za klabu bingwa, naongelea target za mashindano ya CAF. Mimi siongelei ligi ya ndani. Vikombe vya ndani Simba kasha hilo kombe la Muungano Simba ndo anaongoza kwa kuchukua mara nyingi. Mpaka lile kombe linakufa Simba ndo timu ya mwisho kuchukua. Sasa wewe utashangaa kuchukua tena kesho nani juzi hapo. Kombe la ligi Simba ashachukua mara 26. Umeelewa? Ingawa anaambua mara 24, lakini mimi ninachojua Simba kachukua mara 26. Mimi nina roko nzima tangu ligi imeanza, tangu Sunderland imeanza ndio timu ya kwanza kuchukua kombe mara mbili mfululizo. 65 anachukua Sunderland, 66 anachukua Sunderland. Umeelewa? Lakini leo unaambua Yanga ndo kachukua mara 29 sio nini? Hamna. Ukichukua hiyo mara 29 ukijumlisha na 22, ukichukua na vilabu vingine vyote vilivyochukua, ukijumlisha upati mwaka upati 2020 24 uipati. Lakini Simba mimi ninachojua amechukua mara 26 lile kombe. Sasa hivi una ugeni kweli wa kombe la ligi? Tuangalie target yetu kule, ndio tunapoangalia sisi. Sasa sisi tunapozungumza kuirekebisha timu tupate timu bora kuelekea kule, wao wanasema nini? Wanasema wao tushachukua kombe la Muungano. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wenzangu, bado hatujamaliza, tuna kazi kubwa sana ya kuijenga Simba iliyokuwa bora. Otherwise Simba itapotea kama ilivyopotea Enyimba, matokeo yake tutarudi mtaani, itakuwa kama kina Pamba. Pamba miaka 23 ndio kwanza amerudi wapi? Amerudi juzi.
Bwana JB, labda tumalize na hili hapa. Tumemwona leo Ally Kamwe amepost ya kuwaomba uongozi wa Simba pamoja na mashabiki wake. Kuna baadhi ya makocha bado hajamalizana nao, akiwemo Mokoena, kocha wa Mamelodi Sundowns. Akawaomba wana Simba, tulishamalizana na Benchika, alitutoa Yusma, tumekuja tushamalizana naye. Anauomba uongozi tena wa Simba uende ukamchukue kocha wa Mamelodi Sundowns uje tena Msimbazi ili waweze kumalizana nao. Kinachofanyika ni kwamba Simba wanafanya tu kile kisasi ambacho wanakifanya Yanga. Yanga akifungwa na kocha fulani, basi wanamchukua kocha ambaye amewafunga Yanga kuja kuifundisha Simba ili aweze tena kuifunga Yanga. Unadhani Benchika kuondoka, Robertinho naye kipindi huko na Vipers waliwafunga Simba, ni kama anaona ukimfunga tu Yanga basi una uwezo wa kuifundisha Simba. Hawa makocha wengine ambao wanaifundisha Simba na baadaye hawa makocha wanakuwa wamewafundisha Yanga, wanakuwa wanakwenda kucheza mechi dhidi ya Yanga wanawafunga Yanga. Hivi sasa wanaonekana kama wanalipiza ile mechi yao. Ninyi wana Simba mnalionaje hili?
Unajua yule mtoto ana uweredi wa kazi yake. Sawa eh? Ana haki ya kuongea kwa sababu timu yao inafanya vizuri, sisi tunafanya vibaya, ndio maana anaongea sana. Simba amepita makocha wengi. Simba ni timu ambayo inakuza CV za makocha. Ni bahati mbaya tu imetokea kwa hao walimu wawili kulingana na uongozi tuliokuwa nao sasa hivi ndio unashusha CV za nini? Za makocha pamoja na nini na wachezaji. Je, Patrick Aussems alitokea wapi? Alikutana na Yanga. Steven Van der Broek alikutana na Yanga. Dalosa alikutana na Yanga. Yule ni mtoto mdogo, hana cha kuongea, alafu hajui jinsi gani ya kuiongelea timu yake. She, kama ndo mimi ningeruhusiwa niongelee Yanga, yani ndo ningekuwa mwana Yanga na iongelea Yanga. Yanga isingeshikika, isingekamatika. Ally Kamwe aje nimfundishe jinsi ya kuongelea mpira. Hana cha kuongea. Yanga ina CV zote. Yaani kale katoto akana, yani akana CV. Umeelewa, ya kumconvince mtu. Ally Kamwe ameshindwa kuwaconvince mashabiki wa Yanga mpaka anakuja kumtia hasara GSM. Umeelewa eh? Mpaka mechi zinaenda kuingizwa bure. Umeelewa? Yaani hana akili hata kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ule maneno yake akiongea maneno mawili matatu, sawa, mimi naweza nikachukua moja tu. Lakini uwezo wa kuiongelea Yanga hana. Yanga leo ina sifa zote, lakini Ally Kamwe hawezi kuiongelea Yanga. Yanga leo amecheza fainali ya shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza ndo anamfunga Simba tangu miaka 55 iliyopita, anamfunga Simba goli 5. Yanga kwa mara ya kwanza ndo anachukua ubingwa misimu minne nyuma iliyopita. Yanga kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe ndo inacheza fainali ya shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza ina miaka 26 ndio inaingia makundi. Yanga tangu ianzishwe ndio inacheza robo fainali ya klabu bingwa, lakini anashindwa kuiongelea vizuri timu yake na kuwakonvince mashabiki waende uwanjani wakafanya nini, wakaujaze uwanja. Mechi na Medeama ile kiingilio bure, na akashindwa kuwakonvince watu watoe jelo tu la nauli ili watu waende uwanjani. Sasa kuna msemaji pale? Pale hamna msemaji.
Ungepewa wewe ingekuwaje?
Babu ingekuwa hapa tosha. Yaani saizi hapa kila mtu angevaa jezi ya Simba. Mimi ningewavua mpaka watu wa Simba jezi wangevaa jezi za Yanga.
Hivi unadhani kuna haja pengine ya Simba sasa kuleta kocha wa kigeni kwa hizi kashikashi ambazo zimeendelea? Mlikuwa mnahitaji kocha ambaye anaweza kuwafikisha nusu finali, amekuja kocha mwenye CV, mmeshindwa kumtumia. Makocha ambao wanatoka Simba wanakwenda vilabu vikubwa wanapata nafasi. Kuna haja ya kuendelea kung'ang'ania makocha kutoka nje au tubakie na makocha wetu wa ndani, pengine ikawapeleka nchi ya ahadi ambayo mnahitaji?
Historia inaonyesha Simba, nishaongea. Simba inafanya vizuri ikiwa na makocha wa ndani. Umeelewa, wa hii ndani ya East Africa. Makocha wapo, ni tuwaamini tu, nishatoa mifano mingi. Senegali wamezurura sana na makocha wa kizungu, Kameruni, lakini mwisho wa siku wameamua watumie makocha wao wapi? Wa ndani. Kwa hiyo na sisi sasa kuna muda sawa, inatakiwa tutumie makocha wetu wa ndani. Mgunda huyu huyu kama vipi wamwachie timu tujaribu sasa ili tuweze kufanya nini, tuweze kuangalia. Lakini kikubwa waangalie swala la Matola. Matola ana misimu takriban 6, yeye ndo mwalimu msaidizi pale, lakini ameshindwa. Yaani Matola kama angekuwa yuko makini, anachukua vile vitu ambavyo vile vitu kutoka kwa makocha wa kigeni. Matola sasa hivi ilikuwa haina haja kumtafuta kocha mwingine, ilitakiwa Matola aachiwe timu kama alivyoachiwa Mokwena. Misimu robo finali 5 zote Matola yupo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Matola mwenyewe naye yani haeleweki. Yani mimi sijaelewa.
Mara kwanza nilikuwa naomba, oh bwana, huyu bwana ana elimu. Kashaenda kashachukua elimu tayari. Lakini mwisho wa siku anafanya nini? Bado tunahangaika na makocha. Lakini Matola kwa umri wake na CV alizokuwa nazo tayari ana robo finali takriban 5 zote yupo. Ana robo finali 4 za klabu bingwa, ana robo finali ya shirikisho moja. Alitakiwa vile vile sasa hivi atumike sawa katika kuifundisha nini? Kuifundisha Simba. Lakini sasa sijui tatizo naye ni nini. Ikiwezekana kuna kina Haruna Moshi Boban, kuna kina Mgosi, nao vile vile atoke Matola waje na wale nao vile vile wapewe hii nafasi. Huenda ikawa wakaitumia vizuri, yeye ameshindwa kuitumia vizuri. Kwa sababu haiwezekani wewe ndani ya miaka mitano, misimu mitano, wewe upo humo humo unashindwa kujifunza. Umeelewa bwana? Na yeye atoke vile vile aingie wengine. Sio anaondoka makocha wakubwa na huyu naye vile vile atakuwa afanye nini? Atupishe. Inawezekana ikawa naye vile vile kama sasa na Azam kipindi kile Dicheche. Umeelewa? Kang'ang'ania tu makocha wakubwa wanafukuzwa, yeye anang'ang'ania pale pale anafukuzwa. Sasa na hiyo imefikia muda sasa Matola naye atupishe, tujaribishe makocha malegend wako wengi. Kina Lasonyoni au kina John Bocco wote wameshasomea ukocha. Mgosi ule pale ni kocha, atolewe kule kwa watoto wa kike, aletwe wapi? Aletwe Simba naye aje kufanya kazi vile vile. Nao vile vile wameitumikia Simba. Kuna Haruna Moshi Boban amecheza kwa kiwango kikubwa, ndio namba 10 bora sasa hivi ya muda wote Tanzania haijawahi kutokea. Hata hawa wageni kina Chama huwezi kuwafanisha na Haruna Moshi Boban. Aletwe naye akae kwenye benchi lile, anaweza akatoa mawazo mazuri kwa nini? Kwa walimu wanaokuja. Lakini kwa Matola mimi nadhani sasa hivi amefeli, naye ameshindwa, ni robo finali 5. Umeelewa bwana? Anashindwa kuwapa mawazo mazuri walimu ili waweze kufanya nini? Watufikishe hatua ya nusu finali. Thanks a lot.